Daniel Njoka mwenye umri wa miaka 42 kutoka Mbeere Kusini alianza kukuza muguka mwaka wa 2009 baada ya kusitishwa kilimo cha mahindi. Njoka alikuwa akipata shilingi 12,000 kutoka kwa shamba lake la hekari 3 alipokuwa akilima mahindi, lakini sasa anapata zaidi ya shilingi 500,000 kutoka kwa shamba moja kila mwaka kwa kukuza muguka.
Ni heri muguka, juu muguka ukipanda stem 100 kwa kilo unaweza chuna kilo 20. Kilo 20 hiyo ni kama ka quarter. Hiyo kilo 20 ukiuza na 500 ukijumlisha hiyo ni 10,000 na ni per week. So times 4 utakuwa na 40,000.
Anasema zao hilo limebadilisha maisha ya wakulima na marufuku ya hivi majuzi katika kaunti za Mombasa, Kilifi na Taita Taveta ni pigo kwao.
Wakati hii muguka ilifungwa kwenda Mombasa, nimechoma 100,000 ama zaidi juu kuna sehemu nimeachilia nilikuwa nifune hiyo miraa kila siku kila siku ama per week. So hiyo imenifanya niingie hasara kubwa kwa ukulima wa miraa.
Muraru na Meka ni vitu vikubwa zaidi vya ukusanyaji wa muguka katika eneo bunge la Mbeere, kaunti ya Embu, ambako zao hilo hulimwa zaidi. Hapa wakulima huuza kilo 36,000 zenye thamani ya shilingi milioni 10.8, huku kilo moja ikiuzwa kati ya shilingi 300 na 700. Wanawake wamepuuza kwamba muguka husababisha upungufu wa nguvu za kiume, wakisema idadi ya watu wa Embu imekuwa ikiongezeka kila mwaka.
Tunasema hiyo ni uongo juu hao wazee tuko na wao huku wamezoea kukula muguka, na hata wakikula muguka tukifika kule kwa kitanda wako sawa, lakini kusema eti wanaenda chini hakuna.
Kulingana na seneta wa Embu Alexander Mundigi, anapinga uamuzi wa kupiga marufuku zao hilo, akisema ni vita vya kisiasa.
Katika Act of Parliament, crop yote iko ni mumea na iko pamoja. Kwa nini waliangalia miraa? Kwa nini waliangalia muguka? Na ni kitu moja. Kwa hiyo walifanya makosa. Yaani ni kama fitina ama siasa ya Kenya Kwanza na Azimio ama counties to counties.
Wakulima wa muguka kutoka kaunti ya Embu wanakadiria hasara kubwa na hivyo wanaitaka serikali kufungua soko hilo la muguka kwa kuwa ni chanzo chao cha kipato. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Dahabo Liban wako.